Kuwasiliana na wananchi na wana CCM kupitia kwenu, na tuna taarifa za aina mbili. Kubwa ni inayohusiana na kikao chetu cha leo cha kamati maalum ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, na taarifa hiyo ataisoma ndugu Polepole neno kwa neno ili muweze kuifikisha kwa wananchi na wana CCM kama ilivyotayarishwa na kwa mujibu wa maelekezo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Sehemu ya pili, baada ya taarifa hiyo kusomwa, tutawatambulisha wageni walioko mbele yenu hapa, wageni watano. Kulia kwangu wako wanne na mwisho kule ni mgeni watano. Hawa ni wageni muhimu sana ndani ya chama, wamekuja hapa kunisalimia na kuleta ujumbe kwa wana CCM na Watanzania ambao wao wenyewe wataueleza baada ya kujitambulisha. Kwa hiyo nimkaribishe ndugu Polepole aweze kuisoma taarifa hiyo kama ilivyoandaliwa. Karibu.
Asante sana. Hapa panatosha. Hapa hapa panatosha.
Wewe njoo kae hapa tu kwa hicho cheo usichukue, lakini
Asante, nashukuru. Hapa.
kalia kiti tu.
Asante sana. Asante sana ndugu Katibu Mkuu wa chama chetu ndugu Bashiru Ali. Kama ambavyo umeeleza, napenda kuleta kwenu taarifa kwa umma ya kikao cha Kamati Kuu Maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimefanyika siku ya leo tarehe 12 hapa katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapenda kujulisha umma wa wana CCM na Watanzania kwamba Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeketi leo chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kimeketi leo, pamoja na mambo mengine, kimepokea taarifa zifuatazo. Moja, Kamati Kuu imepokea maandalizi ya mwelekeo wa sera za CCM kwa mwaka 2020-2030 na uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambayo itakuwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Kamati Kuu imepokea taarifa ya maendeleo ya uandishi wa waraka huu muhimu wa kisera na kujiridhisha na kazi nzuri ambayo imekwisha kufanyika mpaka ngazi ya rasimu. Kamati Kuu pia imepitia zoezi la uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuagiza maoni ya wadau mbalimbali kujumuishwa na kuzingatia ratiba ya kukamilisha uandishi wake ili vikao vya chama vifanye uamuzi na kupitisha. Mbili, ni kuhusu maombi ya kujiunga na wanachama wa CCM kutoka kwa ndugu Frederick Tluway Sumaye. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya maombi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kutoka kwa ndugu Frederick Tluway Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu. Sambamba na hilo, Kamati Kuu imepongeza kazi nzuri inayofanywa na chama na serikali ambayo imekiletea chama heshima kubwa na ukubalifu kwa umma wa wananchi, wanachama na viongozi wa vyama vingine vya siasa. Kikao kimempongeza ndugu Sumaye kwa uamuzi wake na kimeelekeza utaratibu wa kujiunga rasmi katika chama ufuatwe kwa mujibu wa katiba ya CCM. Tatu, taarifa ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu. Kamati Kuu imepokea taarifa ya awali kutoka kwa kamati ya usalama na maadili juu ya utekelezaji wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha mwezi Desemba mwaka 2019 jijini Mwanza Kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu ambao ni ndugu Yusuf Makamba, ndugu Abdurahmani Kinana na ndugu Bernard Membe, ambao wote wamekwisha kufika mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Kamati kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu chini ya Mzee Mangula kukamilisha taarifa inayowahusu wanachama hawa watatu na kuiwasilisha katika vikao husika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kusikiliza. Karibu ndugu Katibu Mkuu.
Sasa tuanze na hili ambalo limesomwa na taarifa hii, naomba nadhani isambazwe na imeshaendelea kusambazwa. Teknolojia ni rafiki sana siku hizi, itakuwa imesambaa dunia nzima. Na mimi nawashukuru pia na nyinyi kama mko mbashara, wananchi waweze na wana CCM waweze kuipokea. Sasa niombe maswali kabla hatujaingia kwa kuwakaribisha wageni wetu walioko mbele yetu, kama yapo. Nawashukuruni sana, hakuna maswali, taarifa yenyewe inajieleza. Hakuna maswali, sawa? Naam.
Naam. Mimi naitwa Andrew Msechu, naandikia gazeti la Tanzania.
Nani?
Andrew Msechu, naandikia gazeti la Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ya, labda ningependa tu kujua katika haya mambo ambayo kamati kuu ya halmashauri kuu imepokea hii taarifa ya kuhojiwa kwa hawa viongozi watatu wa chama, wawili na alikuwa waziri wa mambo ya nje zamani. Baada ya kuhojiwa na kamati kuu imetoa siku 7 kama ulivyosema.
Ni baada ya siku 7 kamati ya Mzee Mangula itatumia taratibu ndani ya chama kuwasilisha kwenye vikao ili isomwe, ijadiliwe na maamuzi yafanyike. Asante. Nawashukuruni sana, nadhani nakupongeza sana pia kwamba umeeleweka vizuri. Sasa mbele yenu pia kuna wageni hapa, watajitambulisha wao wenyewe. Hawa wageni wamekuja hapa ofisini kuja kutueleza nia yao ya kujiunga na chama chetu baada ya kuamua wao wenyewe kwa sababu watakazozitaja wao wenyewe. Na mimi kama katibu mkuu ndani ya chama chetu, kila anapopatikana mwanachama mpya, nguvu zetu na uwezo wetu wa kushindana na kuendelea kuiongoza nchi yetu na serikali zake mbili vinaongezeka. Na ninayo furaha kusema kwamba ninao Watanzania watano ambao wanakusudia baada ya kufuata utaratibu kwa mujibu wa katiba ya chama kujiunga katika Chama cha Mapinduzi. Naomba sasa mmoja wao aeleze ni akina nani na awatambulishe wengine, na baada ya hao wote kutambulishwa na huyo mmoja wao ambaye atawawakilisha, na wenyewe wanaweza wakasalimia wakasema kidogo, tukamaliza mkutano wetu. Karibu anayeweza kuzungumza. Karibu. Jitambulisheni. Endelea bwana.
Upitie huko.
Asante ndugu katibu mkuu,